Namna ya kulijua au kulitambua kusudi la kuishi kwako, session 2. Namna ya kulijua au kulitambua kusudi la kuishi kwako. Namna ya kulijua au kulitambua kusudi la kuishi kwako. Hii ni session ya pili. Session ya pili. Namna ya kulijua au kulitambua kusudi la kuishi kwako. Nimesemaje? Kusudi la kuishi kwako. Good. Inajibu swali la kwa nini niko hapa? Why am I here? Alafu kwa nini ninaishi? Why am I living? Namna ya kulijua kusudi la kuishi kwako. Hii ni sehemu ya pili. Naomba ni pinpoint vitu kadhaa alafu nitoe hizo namna. Jambo la kwanza ambalo nilisema jana ni kwamba kusudi la kuishi kwako haliko mbali, hata useme ni nani atakayenisaidia kwenda kulifikia na kulitimiza. Kusudi la kuishi kwako liko wapi? Sijawasikia, liko wapi? Ndani. Haliko mbali ukasema kule ni mbali sana, ningepata nauli ya kwenda ningeweza kulitimiza. Kusudi la kuishi kwako liko ndani yako, kwa hiyo hauna udhuru. Kazi ulionayo ni kulijua na kulifuata. Kulijua na kulifuata, tunasema kwa lugha ya Kiingereza to pursue. Kwa unapaswa kulijua na kulifuata kimkakati. Haya mambo kwa mtu aliyeenda kanisani kwa mtizamo ule wa kuhubiriwa yanaweza kukera kidogo. Yes. Kwa sababu kuna mtu anatamani akifika kanisani asikilize mafundisho fulani ya kumtia moyo, lakini anaweza asipendeze sana kwa sababu utaona vitu vinazungumzwa ni kama vinakusumbua. Lakini na mimi ngoja nikwambie kitu. Nikifundisha kama mkazi wa Kahama, nitakuzuia kutoka Kahama. Nikikufundisha kama mkazi wa Kahama, nitakuzuia kutoka Kahama. Yaani utakuwa mtu wa Kahama kweli kweli. Lakini kuna wakati ambaye inatulazimu kufundisha na kukulisha chakula ambacho kitakufikisha mbali, kitakupa kesho kubwa. Elia akapigwa na malaika mara pili. Malaika akamwamsha, akamwambia kula, kwa sababu safari yako ni ndefu. Una siku 40 za kutembea kwa mguu. Umekusikia unatembea kwa mguu siku 40? Na niambie chakula unachokula cha kusaidia kutembea siku 40. Kwa kuna wakati mwingine unafuata hapa chakula cha kukusaidia kutembea miaka mingi. Sema amen. Kwa hiyo inaweza isiwe chakula kilaini, inaweza isiwe maziwa, ikawa chakula kigumu. Kwa sababu chakula kilaini kinamtia mtu moyo na kumfariji. Chakula kigumu kinamtengeneza mtu mgumu. Mtoto mdogo hawezi kulishwa chakula kigumu kwa sababu digestion yake haijakomaa ndani. Atakuja kupata shida kwenye zoezi fulani. Mtu mzima anaweza kula chakula kigumu kwa sababu digestion system ya kwake imeimarika. Yaani mfumo mmeng'enyo wa chakula umeimarika, umekuwa mgumu. Ukipelekwa muhogo unaweza kusugua muhogo. Ukipelekwa karanga unaweza kuzisugua zile karanga. Kwa hiyo kuna wakati lazima ulishwe aina fulani ya chakula ili uwe mtu fulani. Watu wanatengenezwa kwa fundisho, hawatengenezwi kwa maombi na maombezi. So nikasema liko ndani yako. Kazi ulionayo ni kulijua, kulitambua. Haulitengenezi. Ni Mungu ndiye ambaye ameliweka ndani yako. Nikasema jana, Mungu alipowabariki akawaambia zaeni mkaongezeke. Ndani yake Mungu alikuwa ameweka vipawa, karama na uwezo wa kila namna. Wengine ni vipaji. Aliweka uwezo wa kila namna. Nikatoa mifano kadha wa kadha. Utaona kwenye taasisi fulani kuna watu wa kila namna. Kuna mchungaji amesimama mbele yako. Kuna mtu anapiga vyombo. Kuna mtu anaimba.
Tuna mtu ambaye ni katibu anaweza kufanya administration ya kanisa. Maanake Mungu aliachilia vile vitu siku amembariki mwanadamu. Ndio maana ulipoletwa ndani ya Kristo baraka zikarudi kwako. Biblia inasema umebarikiwa kwa baraka zote za roho. So ndani ya baraka pana vipawa, pana karama. Huwezi kuzaa na kuongezeka hivi hivi. Utazaa kupitia kipawa, utazaa kupitia uwezo fulani Mungu ameweka ndani yako, utazaa kupitia karama. Mungu akinipa neema, kuna siku nitakuja kufundisha somo maalum, nafikiri Jumapili, sio katikati ya wiki, namna ambavyo unaweza kukuza kipawa, kipaji, karama ambayo Mungu ameweka ndani yako na ikakupa maisha makubwa. Sababu Mungu hakuweka vile vitu kwa hasara. Kuna sababu kwa nini wewe unaongea sana na kuna sababu kwa nini mwingine haongei sana. Kwa sababu mwingine Mungu alimfanyia wiring ili kuleta majibu kwa eneo fulani, na wewe pia ulipaswa kuongea hivyo ili uwe majibu kwa eneo fulani. Sasa shetani akimisuse vile vipawa ndio vinatumika vibaya. Ndio badala ya mtu kuleta majibu anakuwa mbea, kwa sababu anaongea sana. Angefundishwa namna ya kucheza na kile kipawa chake cha kuongea sana, angeleta majibu. Yes. Kwa Mungu alipombariki mwanadamu aliweka vipawa, aliweka uwezo wa kila namna ndani yake ili azae, ili aongezeke, ili ajaze. Unajaza kupitia nini? Kupitia iko kipawa. Ronaldo ameijaza dunia kwa nini? Kwa kipaji cha mpira wa mguu. Watu mpaka kama wanamfahamu Eliud kwa sababu ya kipaji cha kuchekesha. Kanisani pana karama, vipawa na kipaji kipo. Sasa kipaji inaonekana kama sio cha kiroho. Kwa maana kuna wachungaji ambao wanaweza kusema kwamba mpira ni dhana ya kuzimu. Mpira sio dhana ya kuzimu. Ila mtu akifundishwa vizuri anaweza kupeleka ufalme wa Mungu kwenye mpira. Kwa hiyo kuna vipaji, kuna karama, kuna uwezo wa namna mbalimbali. Na Mungu wakati anambariki mwanadamu aliviweka vyote vile. Hivyo ni vitu vya muhimu sana mimi kuvirudia na kuvikazia. So siwezi kurudi kwenye vitu ambavyo nilivisema jana. Naomba nizungumze kitu kimoja cha muhimu sana, alafu and then nitakupa baadhi ya point pia. Isaya sura ya 46. Isaya sura ya 46, nikuonyeshe kitu hapo kama utangulizi wa leo. Isaya sura ya 46. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Linalosimama ni shauri la Mungu, ni kusudi la Mungu. Kwa kitakachosimama kwenye maisha yako sio mawazo yako tu. Ni shauri la Mungu, ni kusudi la Mungu. Kwa ndio maana lazima ulijue, kwa sababu linalopaswa kusimama ni kusudi la Mungu. Narudia tena, ni muhimu kulijua na kulitambua kusudi la kuishi kwako, kwa sababu linalopaswa kusimama ni kusudi la kuishi kwako. Ni kusudi la kuishi kwako. Shauri langu litasimama. Hebu sema kwa sauti, shauri langu litasimama. Manake Mungu anasema hivi, shauri la kwangu, kusudi la kwangu ambalo nimeliweka ndani ya maisha yako ndilo litakalosimama, sio kitu kingine. Kwa Mungu anasimamisha kusudi lake ambalo aliliweka ndani yako, sio kitu kingine. Usifikiri kwa sababu watu walikuambia basi walikiweka iko kitu ndani yako. Walikuambia kwamba unajua unaweza kufanya kitu hiki na hiki, basi kwa kuambia vile ndo walikiweka kile kitu ndani yako. Hapana. Unafanania mchungaji. Kukuambia unafanania mchungaji haina maana kwamba waliweka uchungaji ndani yako. Ulikuwepo uchungaji ndani yako, ndio maana ukaanza kujifunua, wakauona unafanana, wakakuona unafanana na uchungaji. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyeweka hilo jambo ndani yako. Ni muhimu sana kujua hayo. Ni shauri la Mungu lililosimama. Kwa hiyo manake ukilikosa shauri la Mungu juu ya maisha yako, hakuna kitu cha kusimama kwenye maisha yako. Ndio unaanza kubahatisha maisha, ndio unaanza kuiga watu, ndio unaanza kutamani kufanana na fulani. Ni muhimu sana kulitambua kusudi la kuishi kwako na kuliishi. Kuna kulitambua na kuliishi, kuna kulitambua na kulifuata, kulitambua na kulifuata. Sasa kulitambua na kulifuata kutakuletea mambo yafuatayo, kama mambo sita hivi nitayataja, sitaelezea sana.
Kulitambua kusudi la kuishi kwako na kuliishi kutakuletea mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, itakusaidia kuanza vizuri na kumaliza vizuri. Itakusaidia kuanza vizuri na kumaliza vizuri. Moja ya sababu kwa nini watu hawamalizi vizuri kwenye maisha ni kwa sababu wengi hawajui ni nini kilimfanya Mungu awaruhusu wawepo duniani, ni sababu gani wanaishi. Ukilitambua kusudi la kuishi kwako, kusudi la kuwepo kwako na kuliishi, itakusaidia kuanza vizuri na kumaliza vizuri. Swali la namalizaje vizuri liko kwenye kulitambua na kuliishi kusudi la kuishi kwako. Utamwona mtumishi wa Mungu fulani, mchungaji fulani, alianza kwa kushughulika na wachawi, anafungua watu, unamuona kule anachoma kazi za kichawi na kiganga. Kesho unamuona yuko Dodoma mjini anafanya huduma ya ndoa na mahusiano. Alafu nakushangaza kwa nini anamaliza vibaya? Ni kwa sababu kuna namna ametwist. Ukitwist tu huwezi kumaliza vizuri. Ukicheza na hiki kitu umalizi vizuri kwenye maisha, utamaliza vibaya tu. Hiyo haiepukiki. Na inataka nidhamu ya level ya juu sana, kwa sababu watu wana uwezo wa kubadilisha mazingira ya kimaisha, yanaweza kubadilisha. Kuna watu wameolewa na wanaume na kile kitu kikazima. Kuna watu walikutana na changamoto kikazima, na kikizima, ukitoka kwenye kusudi la kuishi kwako unaanza kuishi maisha ambayo sio yenyewe, unaanza kutumia vibaya. Tulisema jana, itakusaidia kuanza vizuri na kumaliza vizuri. Angalia namna Bwana Yesu alimaliza. Yohana sura ya 18 mstari wa 37. Angalia namna alivyomaliza Bwana Yesu. Alikuwa na focus. Yaani alijua nimekuja kufa, over. Na angetoka kwenye hilo kusudi akanogewa na vipofu kuona. Akanogewa na viziwi kusikia, akanogewa na vyote kutembea. Mimi nakwambia Pilato angemsaidia, kwa sababu Pilato alikuwa na strategy ya kumsaidia asife. Sasa mnakumbuka Pilato mke wake aliota ndoto, akasumbuliwa sana kwenye ndoto. Aliota ndoto Pilato, na akaamka akamwambia mme wake, tafadhali usimfanye huyu mtu jambo baya, nimeteswa usiku kwenye ndoto kwa sababu yake. Kwa maana yake Pilato alikuwa na uwezo mzuri sana wa kumwokoa, lakini Bwana Yesu kwa sababu alikuwa anajua kwa nini alikuja duniani, hakuja ili kuhubiria watu, ilikuwa ni part of the mission, ilikuwa ni sehemu ya mission. Alikuja kwa ajili ya kufa. Kufa, kufa ndo destination ya Yesu. Mwanadamu pekee ambaye alikuja duniani kwa ajili ya kufa ni Yesu Kristo. Angalia basi, Pilato akamwambia, wewe u mfalme? Basi Yesu akajibu, wewe wasema. Kiingereza inajibu vizuri, yani alimwambia hivi, ya mimi ni mfalme, lakini sio yule ambaye unamfikiria wewe wa kisiasa. Aha. Jesus answered, thou sayest that I am a king. Kuna tafsiri kama sio kitabu hiki cha Injili, kuna kitabu kingine kinaonyesha kabisa, anasema ndio, anakiri hivyo, kwa kuwa mimi ni mfalme, wewe wasema. Alright, nafikiri Kiswahili imeongea vizuri pia, si mnaiona eh? Wewe wasema. Kwa nini ametumia hilo neno kwa kuwa? Sababu angesema tu wewe wasema mimi ni mfalme, ila sentensi imesema hivi, wewe wasema kwa kuwa. Simesoma au ni mimi nasoma? Mbona mnaniangalia mnanishangaa kana kwamba ni mimi nasoma peke yangu? Kwa nipate uhakika kama tunasoma wote. Kwa kuwa mimi ni mfalme, tuache hayo, sio ya leo. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Kwa hiyo huwezi kuniokoa na kifo, kwa sababu nimezaliwa kwa ajili ya nini? Ya haya. Nimezaliwa ili nife. Huwezi kuniokoa na kifo. Huyu ni mtu aliyekuwa anajua kwa nini amezaliwa na alimaliza vizuri. Nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, maana nilikuja ili nife, ili niishuhudie kweli. Kila aliye na hiyo kweli unisikia sauti yangu. Pilato anajaribu kumwonyesha ya kwamba najua tukiongea vizuri naweza nikakuokoa, mimi na mamlaka, naweza kuamua ni yupi nimfungue na yupi aendelee kukaa ndani. Yesu akamwambia, mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, nimezaliwa ili nishuhudie kweli, kwa siwezi kuongea uongo, lakini nimezaliwa ili nife, kwa huwezi kuniokoa na kifo, lazima nife.
Watu ambao shetani amewatwist, na akikutwist tu huwezi kumaliza vizuri. Huwezi kumaliza vizuri. Umeona kuna waimbaji wa Injili alianza kuimba vizuri, akawa na huduma nzuri ya uimbaji, mara akaenda kwenye uchungaji. Nini kilimshawishi aende kwenye uchungaji? Ni wale wafuasi wake, wale ambao wanamwandikiaga message, wanaambia mchungaji, wanaambia wewe ni mchungaji, ule wimbo uliotoa umeponya maisha yangu sana. Kaanza kuangalia, wanafika 100, wanafika 200, comment hizo. Niliwaambia hapo waimbaji wa nyimbo za Injili wasipokuwa makini, kesho utashangaa wako Coco Beach wanabatiza watu. Angalia, kuna waimbaji fulani nawafahamu ninyi, sina haja ya kuwasema, walikuwa ni nyota kwenye uimbaji, si mnawakumbuka eh? Toka amekuwa mchungaji, tamaa ilimwambia kwamba wamiliki hawa watu. Ameenda kwenye uchungaji, anashangaa waliokuwa wanampuliza kule kwenye mitandao ya kijamii hawapo kanisani. People they are very terrible. Watu wanaweza kuondoka na wewe, wakifika kule, wakikufikisha wanarudi kule walikotoka. Kuna wachungaji ambao waliambiwa na washirika kwamba baba, una kitu kikubwa sana, ili kanisa linakizuia kile kitu, tuondoke. Walipoondoka wakaenda wakaanza kazi nyingine, walipokisha amekaa ametulia, wanarudi kanisani kwao, wanakuacha peke yako. Ndivyo watu ambao wako wired na adui. Kwa watu wanaweza kutoka kwenye mstari, na anakwambia wakikutoa kwenye kusudi la kuishi kwako hautamaliza vizuri. Mbili, itakusaidia kutokuwa kila mtu. Itakusaidia kutokuwa kila mtu. Moja ya changamoto watu wengi wanayo ni kujaribu kuwa kila mtu. Itakusaidia kutokuwa kila mtu. Huwezi kuwa kila mtu kwenye haya maisha. Huwezi kuwa kila mtu. Ndio maana ukishafahamu haya, ongea yako haitakuwa ya kufanana na wengine, vaa yako haitakuwa ya kufanana na wengine. Huwezi kuwa kila mtu. Kusudi la kuishi kwako linaleta mtu pekee, mtu maalum, linaleta mtu special, unique way. Huwezi kufanana na mtu mwingine. Paulo ni Paulo, Petro ni Petro, Apolo ni Apolo. Kusudi la kuishi kwako leta upekee wako. Nimesemaje? Linaleta upekee wako. Ni point ya kuinote. Kusudi la kuishi kwako linaleta upekee wako na mchango wako wa pekee duniani. Tatu, itakupa utoshelevu wote na furaha kamilifu. Kusudi la kuishi kwako litakupa utoshelevu wote na furaha kamilifu. Kusudi la kuishi kwako litakupa utoshelevu wote na furaha ya kuishi. Watu wengi kuna furaha fulani wanaikosa ni kwa sababu hawako kwenye maeneo yao. Niliwaambia jana, samaki namna anavyorukaruka kwenye maji, ukimleta kwenye vumbi utamwona anafeli, anafeli, anafeli. Yaani akiamka asubuhi atafeli, mchana atafeli, jioni atafeli. Kadri siku zinaenda na pumzi yake inakata. Maana yake mtu kama hayupo kwa eneo lake atakuwa anakosea sana, mpaka atajiona kama amepelea hapa duniani. Lakini kama mtu yuko kwenye eneo lake, utaona utoshelevu wote anao. Anaweza asiwe na fedha ya kutosha, lakini kama yuko kwa eneo lake, kuna furaha ambayo inaletwa na fedha. Kuna furaha inaletwa na wewe kuwa kwenye eneo lako. Am I communicating? Kuna furaha inaletwa na wewe kuwa kwenye eneo lako. Ndio maana naambiaga watu, kuna watu ambao alikuwa anafanya biashara vizuri, alafu kwa sababu wakati anafanya biashara uwezo wake wa kiroho ulikuwa ni mzuri, watu wanaambia tunaona wewe ni mchungaji. You have to be very careful. Kuna wakati mwingine Mungu alitaka tu uwe na ufahamu mkubwa na uwe mfanya biashara, alafu uwe unafundisha watu kwenye ile eneo, lakini hakuita kuwa mchungaji. Kuna wengine wakawa wafanya biashara, wakawa na nguvu, wakawa na maarifa, wakataka kuwa na makanisa. Ashaka kanisa alikui. Kanisa alikui, lakini uchumi unakuwa. Mungu anajaribu kumwambia kitu gani? Sikukuita kwenye hiki kitu. Ndio maana ukisikia mtu anasema kitu anakuthibitisha kwa namna fulani kwenye eneo fulani, rudi kaombe pia, au tune ndani, sikia ndani. Ukienda kwa upepo wa watu unakosea njia. Ni muhimu sana, itakupa utoshelevu wote na furaha kamilifu. Mimi nikimalizaga kuhudumu hapa, ni zaidi ya kwenda kula hotelini, ni zaidi ya kutoka out, ni zaidi ya Fanya chochote ambacho ungekifikiria wewe ni kitu kizuri kwako. Nikimalizaga kufundisha hapa najisikia utoshelevu mwingi sana. Nikipata message kwenye WhatsApp au kwenye message za kawaida, mtu anazungumzia namna ambavyo maisha yake yamebadilika kwa kunisikiliza, najisikia utoshelevu mwingi sana, mwingi sana. Nikimwombea mtu akafunguliwa, najisikia utoshelevu mwingi sana. Akiinuka akasema maumivu siyaoni, najisikia utoshelevu mwingi sana. Ni zaidi ya unavyofikiri wewe. Ila kuna mtu mahali hapa ambaye utoshelevu wako hauko hapo. That's why nikiendelea kuombea watu sana, ikafika lisaa la pili utakereka. Utaomba mashemasi uondoke, utawaambia una dharura. Yaani kwa mfano nianze kuombea watu hapa saa 6 ile saa 5 kwenye ibada ya Jumapili, ikafika saa 8 mko tu mnaniangalia, na kuambia watakaoendelea kufurahi ni wenye huduma ya uponyaji ndani ya yale masaa 3, ila wengine wote wafanya biashara wataanza kuomba ruhusa mashemasi, napaswa kuwapo mahali fulani, nimechelewa. Nini kinatokea? Sio utoshelevu wako, sio utoshelevu wako. Na kupo utoshelevu. Kuna wakati ukiwa kwenye biashara unaona hiyo satisfaction, unaisikia ndani, ipo kubwa sana, na kuna uhuru kwenye roho yako kwa kufanya biashara. Kuna wengine ambao kwenye maeneo ya administration ni mtu mzuri na anajisikia vizuri kama Titus. Tito alikuwa ni administrator wa mikutano na semina za Paulo. Alikuwa anaenda mahali anaandaa kwanza, mzee atalala wapi, atakula nini, atavaa nguo gani kwenye hii semina. Alikuwa anafanya administration na kila kitu. Anaenda nakuta kila kitu kimekaa kwa namna standard. Akimaliza semina anaondoka zake, Tito anabaki, anahakikisha fomu au kama ni mabenchi miaka ile, kama ni viti vinarudi mahali pake, kama turubai walikodisha larudi mahali pake, kila kitu kinakaa kwenye oda, ndo anasafiri anarudi. Utoshelevu kwa Tito. Ilikuwa ni utoshelevu kwa Tito. Ukimwangalia vizuri Gayo utamgundua baba mmoja alikuwa anapendwa kwenye kanisa la kwanza, alikuwa anapokea missionary. Hatumwoni Gayo anakuwa mchungaji, ila tunamwona Gayo ni mfuasi mzuri sana kwa Paulo na kwa Yohana baadaye. Alikuwa anapokea missionary, anawapokea missionary, alafu anawalaza, anawapa fare, nauli ya kuendelea na safari. Ilikuwa ni kazi ya Gayo na ilikuwa inampa utoshelevu. Kuna familia kama hizo zipo na Mungu amezibariki sana. Kuna familia ambazo yani ni familia za baraka, iko hivyo, wanakaaga na watu, jumuiya ya watu wengi. Nenda kaangalia hizo familia, zipo, ni chache lakini zipo. Ni kama kina Gayo, kuna upako upo kwenye familia fulani fulani, ziko hapa na nyinyi mnazifahamu, zipo. Unaona mtu anakaa na watu wengi, huyu sio mtoto wa mjomba, sio ametokea wapi, wote wanakusanyika pale na wala hawapati shida, na watoto wao wana hiyo neema yani ya kulala pamoja na watu wengine, hivyo wana hiyo neema ya kuchangia chakula na wengine. Kuna watu Mungu amewaandaa kwa namna hiyo, ni majibu. Kuna familia Mungu amezifanya kama baraka, na hawezi kukaa bila watu. Itakupa utoshelevu wa ndani. Kuna mwingine anapoona injili inaenda mbele, eh? Anapoona kazi ya Mungu inaenda mbele. Wako akina Fred wako akina Fred, anapenda kazi iende mbele, anapenda kazi ya Mungu iwe nzuri. Atakwambia moyo wake wote anaosikia unavyomiminika. Anapenda kitu cha Mungu kikae vizuri. Yaani ingelikuwa anaweza afanye demonstration ya kuhakikisha kile kitu kimekaa vizuri. Ndani yake kuna iko kitu, na akikifanya anajisikia utoshelevu. Watu wa Mungu, utoshelevu unaoletwa na kula na kunywa na kulala, alo, huo ni wa ndege. Kwa sababu hata ndege Mungu amewapa hiyo kitu, amewapa kuvaa, anawavisha, si Biblia imesema hivyo? Anawalisha, anawalaza pia. Wanaamka asubuhi wanamsifu Mungu. Hawana assignment nyingine yote. Ndege wana assignment ya kula, kuvishwa na kulala vizuri. Asubuhi wanaamka na sifa nyingi. You are more than that. Kwa sababu wewe ni kweli utakula, utavaa, utalala, lakini una assignment ya kutawala ndege wa angani. Si ni sawa? Una assignment ya kutawala, yaani una kitu cha kufanya kilete utawala fulani, umiliki fulani, utukufu fulani kwenye dunia yako. Am I communicating? Muhimu sana ukajua haya. Kwa kuna watu kama hao ambao ndani yake anajisikia burden. Watu kama akina Familia za kina William Colgate ambaye is the best tither, ni watoaji ambao walio kutokea hapa duniani, mwenye ambaye ni mwanzilishi founder wa kiwanda cha Colgate, dawa ya meno ambacho mnakifahamu, kiwanda cha Colgate. William Colgate alikuwa ni mtu wa tofauti sana. William Colgate unakwambia amejenga makanisa, amejengea wachungaji nyumba. William Colgate alikuwa akipita kwenye mtaa fulani, akaona kakanisa sio kamekaje kaje, anapaki pale, anahakikisha ametoa hela zote, nyumba ya mchungaji imejengwa na nyumba ya kanisa na kanisa limejengwa vizuri. Hiyo ni William Colgate. Sasa leo huwezi kuitoa dawa ya meno ya Colgate duniani kwa sababu ina agano kubwa sana na Mungu mpaka Yesu atakaporudi. Yaani dawa ya Colgate itafurahia pia ujio wa Bwana Yesu. Hiyo ndo maana ya kuwa na kufanya kitu duniani ambacho kitavuka mipaka ya siku zako. Hata kama ukiishi miaka 200, kinyo kitaishi miaka 500 mbele. Hiyo ndo maana ya kuishi. Kuishi maana yake ni kuacha kitu kingine kiishi ambacho umekivumbua wewe, kitaishi zaidi ya wewe. Haupo wewe, lakini chenyewe kinaendelea. Hiyo ndo maana sahihi ya kuishi. Sio marehemu alikufa, historia inasema hivi, alikuwa na duka. Kwa hiyo duka inabidi liishe siku ya msiba. Siku ya msiba wanachukua zile sukari. Siku ya msiba wanachukua chumvi. Kwa siku ya msiba duka limeisha, kwa sababu duka ndo linatumika. Watu wanajipaka mafuta ya dukani wakati wa msiba. That's terrible. Biblia inasema hivi, watu wangu watainua misingi ya vizazi vingapi? Unapaswa kufanya kitu duniani ambacho yani wewe haupo, lakini chenyewe kinaendelea. Mnamfahamu mtumishi wa Mungu Billy Graham? Niliambiwa hivi, Billy Graham sasa hivi mapato yanayoendelea yanayoingia kwenye huduma yake ni mara mbili kuelekea mara tatu ya wakati alipokuwa yuko hai. Hasa watu wanatoa kwa ajili ya nini? Hayupo, yuko mbinguni, ila mapato yanayoingia kwenye huduma yake bado yanaendelea sana. Maanake yule mtu ameacha duniani kitu kinaishi, japo yeye yuko mbinguni, lakini kinaishi, kinaendelea. Angalia, huwezi kumtoa Bonnke duniani kwa sababu Bonnke bado yupo. Yupo kwa kitu gani? Sifan Christ for all Nations ipo inaishi mpaka leo. Kolenda yupo anaiendeleza. Ndio kufanya kitu ambacho kina outlast your days, kinavuka siku zako na miaka yako. Hapo ujue umeishi. Unafanya kitu mpaka watu wanasema ya kwamba yani una as if uko kwenye miaka hiyo, as if uko kwenye miaka hiyo. Wale ambao mnamfahamu Don Moen, Don Moen yule mwimbaji, si ni Marekani? Don Moen hata kama akienda mbinguni sasa hivi, nani anaweza kuondoa nyimbo zake? Wo, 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 huwezi. Unaanzia wapi? Unaanzia wapi? That's very important. Hivi naongea kitu gani heti? Na kwa nini nakiongea kwa upana huo wakati muda wangu ni mdogo? Okay, itakupa utoshelevu wote na furaha kamili. 4, italeta ukubwa na utoshelevu wa ugavi wa kiungu. Italeta ukubwa na utoshelevu wa ugavi wa kiungu. Tunaona ugavi unakuwa ni mkubwa. Mungu hawezi kutapanya fedha, hawezi kupoteza fedha, hawezi kuchezea fedha. Italeta ukubwa na utoshelevu wa ugavi wa kiungu. Ukubwa na utoshelevu wa ugavi wa kiungu. Very important. Huwezi kupewa fedha nyingi ambazo ziko nje ya kusudi ukazifanyia nini? Ukaanza kuringishia watu, ukaanza kuchezea hela. Kwenye maisha unapaswa kujua haya mambo. Usipojua mapema itakuletea shida. Mungu hajakupa fedha ili uzichezee. Bora kama umeona ni nyingi sana unataka kuzichezea, nenda jengea makanisa watu. Zunguka, jengea makanisa. Nini maana ya kuwa na fedha nyingi za kuiambia dunia kwa mimi na hela nyingi? Mungu hakupi fedha ili uje kuzichezea, anakupa fedha ambazo ziko ndani ya mission, na hiyo inaulinda moyo wako. Akikumwagia tu fedha ukajisahau ni kitu mbaya. Pastor Benny Hinn katika ukomavu wake alikuwa anamshauri Apostle Johnson Suleman, akamwambia hivi, ninakushauri wewe ni kijana mdogo kwenye huduma, acha kutembelea ndege private, utakufa mapema.
Ukitaka kuinjua kwenye huduma, ukitaka longevity ya huduma, maisha marefu ya huduma, acha kutembelea ndege private. Akamwelezea namna ambavyo alikosokoswa kufa kwa ndege private. Mashambulizi ya adui yanakuwa extreme ukiwa na ndege private. Akamwambia achana na hiyo kitu. Ila kwa nini mtu anataka kununua ndege? Watu waone I have billions of money. Ila mtu hawezi ku count hizo cost. Ndivyo ilivyo. Utoshelevu utakuja ule wa ugavi kulingana na kusudi. Kwa unapopiga hatua kulifuata kusudi, ugavi unafanyaje pia? Unaongezeka. Ndivyo Mungu alivyo. Mungu sio wa kupoteza. Na wote waliorushiwa hela zikawazidi, check. Ametoka nje ya mstari leo. Na hela wage inachanganya. Kama ambavyo baisikeli ikifika kwa mteremko inafanyaje? Hela wage na tabia ya kuchanganya. Hii inaweza kuchanganya. Thank you Jesus. Itakusaidia kutumia muda vyema. Hiyo ni point ya 5. Itakusaidia kutumia muda vyema au kutumia vyema muda wako. Itakusaidia kutumia vyema muda wako. Hautakuwa mpotezaji wa muda. Itakusaidia kutumia muda wako vyema. Very important. Watu wote ambao wanajua kwa nini wanaishi wanatumia muda wao vyema. Nafikiri nitawafundisha Jumapili kwa eneo la muda, hilo haina shida. Italeta thamani na uhitaji wako duniani. Italeta thamani na uhitaji wako duniani. Hiyo namba 6. Alafu nikimaliza hapo na dakika 40 zinanitosha kabisa. Nimesema jambo la mwisho, italeta thamani na uhitaji wako duniani. Your relevance and your value is determined by that purpose. Uhitaji wako na thamani yako duniani inaamuliwa na hilo kusudi, sio kingine, na hilo kusudi. Namna zinazoweza kusaidia kulijua kusudi la kuishi kwako. Jambo la kwanza, saidia kuandika tena vizuri vizuri. Muunganiko hai na chanzo chako. Hilo ni jambo la kwanza. Muunganiko hai, your active connection with your source. Muunganiko hai na chanzo chako. Ukitaka kulijua kusudi la kuishi kwako, ni jambo rahisi, moja ya mambo rahisi sana yaliyoko duniani ni hilo, japo ni gumu kwa watu wengi. Ni muunganiko hai na chanzo chako. Ukisha kuwa na muunganiko hai na chanzo chako, haiwezi kusumbua kujua wewe ni nani. Si ni sawa? Very simple. Ukisha kuwa na muunganiko hai na chanzo chako, haiwezi kukusumbua. Haiwezi kawa ngumu wewe kujua wewe ni nani. Shida kwa nini watu wengi hawajue wao ni akina nani? Na wanahangaika sana kwenye ile eneo na wanabahatisha sana, ni kwa sababu hana muunganiko na chanzo chake. Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 28 ni muhimu sana. Chanzo chako ndicho kitachoamua wewe ni nani. Chanzo cha muhindi ni mbegu ya muhindi. Si ni sawa? Chanzo cha huo mti wa mharage ni mbegu ya mharage. So huwezi kuwa tofauti na chanzo chako. Kwa hiyo upekee wako utaamuliwa na chanzo chako. Si ni sawa? Si ni sawa? Huo ndio upekee wako. Aya, Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 28. Tusome wote kwa sauti kubwa. Biblia yako inasemaje? Tusome sasa kama watu wenye uhai. Biblia inasemaje? Ndani ya nani? Yeye Mungu. Ndani yake yeye tunaishi. Tunaishi, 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 tunaishi. So, ili ulijue kusudi la kuishi kwako na kulifuata, lazima uwe ndani yake. Sababu ndani yake yeye tunaishi. Alafu mbili, tunakwenda. Ili uyafuate makusudi ya Mungu juu ya maisha yako, lazima uwe ndani yake, kwa sababu ndani yake tunakwenda. Alafu ndani yake tunayo maisha yetu. We have our being. Kwa ili uyaishi maisha yako lazima uwe ndani yake. Kwa hiyo muunganiko hai na chanzo chako ambayo ni Mungu, ambacho ni Mungu, itakusaidia kirahisi sana kulijua kusudi la kuishi kwako. In fact, yani iko kitu tu cha muunganiko hai na Mungu kitakuposition automatic, kitakuweka automatic kwa hiyo nafasi ya kuishi kusudi la kuishi kwako. Ndio maana watu wengi wengine wanaweza wasiwe walizijua hizi kanuni zinazofuata, ila walikuwa na hiki cha kwanza na waliishi makusudi ya kuishi kwako, kwa sababu haiwezekani ukawa na ushirika mzuri na Mungu alafu ukakosea kuishi. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ninaposema muunganiko hai na chanzo chako, nazungumzia kitu gani? Moja, kumcha Mungu. Yaani nazungumzia vipengele hapo, kumcha Mungu. Kumcha Mungu, uchaji ni ishara ya wazi ya muunganiko hai kati yako na Mungu. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza. Uchaji, mtu mchaji ni mtu mwenye muunganiko hai na Mungu na hawezi kukosea. Ile kitu peke yake itakuwa inampuliza na kumpeleka kwa eneo lake, ina position, wewe kaa pale. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza, tutasoma mistari kadhaa pale nikuonyeshe kitu. Muunganiko hai, uchaji ni kitu cha muhimu sana. Ungenipa hiyo Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza kwa speed, ingenisaidia. Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, angalia iko kitu 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nenda ukawe mkamilifu, kwa sababu ile kitu cha kuwa mkamilifu itakuposition, itakuweka kuwa baba wa mataifa automatic. Mnapata pointi yangu? Unakuwa baba wa mataifa kwa kuishi maisha ya uchaji, maisha ya ukamilifu. Ndio maana mbele kidogo kwenye Mwanzo sura ya 22 tunaona Mungu anamrecommend. Hem, check Mwanzo sura ya 22, anza kwenye mstari nafikiri kama wa 10 na kitu pale. Mwanzo sura ile ya 22. Hem, nisaidie kukimbia chap chap. Muunganiko hai, hiyo imewasaidia watu wengi sana. Wengine walikuwa hawajuzi kanuni zingine, walikuwa wanaishi vijijini na bado Mungu akawa position. Marabakaskovila mandarabakoskeveliasova lenta yazalia suprahila angadabara sovila iskevila manda. Nafikiri ipo kwenye mstari wa 12. Mstari wa 12. Okay. Mstari wa 12, Mwanzo sura ya 22 mstari wa 12. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu. Malaika wa Bwana anasema hivi, iwapo kunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Uchaji, ile hofu ya Mungu ulionayo ndani ambayo inakuzuia ili jambo baya, uchaji unakwambia ili hapa ni baya, ili ni ovu, usimfanyie mtu hiki kitu, usifanye hiki kitu, usichukue kitu, usifanye hivi. Iko kitu peke yake inaweza kumweka mtu kwenye nafasi ya kuliishi kusudi la kuishi kwake na kumsaidia kulijua. Very simple. Zaburi 111 mstari wa 10. Zaburi 111 mstari wa 10. Uchaji, nazungumzia uchaji, hofu ya Mungu ya kweli itakusaidia kulijua na kulitambua. Zaburi 111 mstari wa 10. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema. Akili njema ya kujua afanye nini, kwa watu gani, mahali gani. Hiyo ndio akili njema. Akili njema ni kujua ufanye nini na ukifanya wapi na ukifanya kwa watu gani. Uchaji. Alafu kingine, kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu iko kwenye muunganiko hai na chanzo chako. Kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu itakusaidia automatic kulijua, kulitambua, kulifuata na kuliishi automatic kama unampenda Mungu. Wafalme wa Kwanza sura 3 mstari wa 3, napenda huo mstari. Biblia inasema kwamba Suleimani akampenda Bwana. Akampenda Bwana. Ile kitu ya kumpenda Bwana ikampeleka Suleimani mlimani kuomba. Ile kitu ya kumpenda Bwana ikaenda kumtolea Bwana sadaka 1000 pale mlimani. Karabashandarabagos. Akampenda Bwana Suleiman. Angalia hiyo kitu ikamposition. Akaanza kuishi makusudi ya kuwepo kwake. Moja ya kusudi ilikuwa ni kumjengea Bwana hekalu. Si ni sawa? Alilijenga kwa sababu alimpenda Bwana. Alienda mlimani kuomba, kisha na kuomba. Hiyo kitu peke yake itakusaidia. Kutembea na Mungu katika kanuni. Kutembea na Mungu katika kanuni zake. Kutembea na Mungu, walking with God. Amos 3:3. Watu wawili hawawezi kwenda njia moja isipokuwa wamepatana. Lazima ujifunze kutembea na Mungu. Unapotembea na Mungu kwenye zile kanuni za kiroho, kufunga, kuomba, kuja ibadani, kutoa sadaka, kushuhudia watu habari njema, huwezi kukosea kuishi. Kama unafanya haya mambo, Biblia inasema ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akatubu. Na huyo mwenye dhambi ulimleta wewe kanisani. Kwa nini wewe ukosee kuishi? Kama mbinguni wamefurahi, wewe uhuzunike, haiwezekani. Utaona huyo mtu automatic anaishi makusudi ya kuishi kwake, kwa sababu ana muunganiko hai na chanzo chake. Na kumsikia Mungu pia ni factor ya muhimu sana, kwa sababu kondoo wangu Wanaijua sauti yangu nao wanaifuata. Kwa hiyo manake yeyote ambaye ana muunganiko hai na Mungu na chanzo chake atamsikia Mungu, kwa sababu iko ndani yake kumsikia Mungu. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa kama na muunganiko, unaweza kuandika hiyo Wakorinto wa kwanza nafikiri sura 6 mstari wa 17, sura 6 mstari wa 17, aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa hiyo ukisha kuwa roho moja na Yesu, kwa nini ukosee kuishi? Hauwezi kukosea kuishi. You are one with the Lord. One. Yesu anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kwa nini Yesu awe mzabibu, wewe uwe tawi, alafu ukosee kuishi? Haiwezekani. Ukisha kuwa na muunganiko na chanzo chako, huwezi kukosea kuishi. Am I communicating? Yohana sura 15. Wapi hiyo ni nzuri sana. 15. Unaweza kuongeza huo mstari. Yohana sura 15. Mstari kuanzia mstari wa kwanza. Changamka mkono wako, changamsha mkono wako. Ehe. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, Baba yangu ndiye mkulima. Mimi ni mzabibu, Baba yangu ndiye mkulima. Endelea. Maanake Baba ndiye anayetoa makusudi, si ni sawa? Alafu anayapitisha kwa Yesu. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Mstari unaofuata. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Endelea. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika msipokaa ndani yangu, maanake hamwezi kuzaa. You will never be productive. Kwa lazima una muunganiko na shina, lazima una muunganiko na chanzo. Chanzo ni mzabibu, wewe ni tawi, si ni sawa? Maanake hauna maisha yako bila Yesu, kwa sababu Yesu ndiye anayekulisha. Unakula kutokea kwa Yesu, kwa hata hilo kusudi limetokea kwake, kwa sababu wewe ni tawi katika mzabibu. Mstari wa 5, very powerful. Mstari wa 5, mimi ndimi mzabibu, ninyi ni matawi. Umeona sasa? Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hamwezi kujua nyinyi ni akina nani, hamwezi kujua kwa nini nimewaleta duniani, hamwezi kuyafuata haya makusudi na hamwezi kuyafanya. You are disconnected with Jesus, you have nothing to live by. Umetengwa na Yesu, una cha kuishi hapa duniani. Nimesemaje kanisa? Siwasikii, unajua nimesemaje? Sijawasikia kwa sauti kubwa. Umetengwa na Yesu, huna cha kuishi hapa duniani. You are a vagabond. Wewe ni mtoro duniani. Ndio maana uhusiano wako ukiwa hai, ukiwa na uhusiano hai na chanzo chako, aya, utaona unakuwa aligned automatic. Unaona hilo tawi linastawi tu, hilo linaenda linaenda linaenda. Ni kama alikuwa shemasi kanisani, lakini huyu amekuwa kiongozi wa zoni, huyu huyu mchungaji wa tawi, ana tawi kabisa. Ndivyo ilivyo. Hilo ni jambo la kwanza. Nani ameelewa jambo la kwanza? Ili kulijua kusudi la kuishi kwako, unahitaji muunganiko hai na chanzo chako. Nisikilize, hata kama upepo ukaja ukakupiga, baki kwenye chanzo. Fanya hiyo attachment, baki hapo. Shawishika ya kwamba sijakosea, sawa eh? Sasa kuna watu waga wanamfuata Yesu, anamfuata baadaye anasema hivi, mbona kama nimekosea njia. Hujawahi kukosea njia kwa kumfuata Yesu. Naomba nizungumze, hujawahi kukosea njia. Usije hapa kanisani kwa sababu nasemaje, ngoja nione kama mambo yatakaa vizuri. Sikiliza. Huwezi kukosea kumfuata Yesu. Yohana sura 8 mstari wa 12. Ongeza mstari. Yohana sura 8 mstari wa 12. Itakusaidia. Yohana sura 8 mstari wa 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Powerful. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Unakumbuka miaka ya nyuma, sizungumzie ninyi wa kizazi hiki ambao mmekutana na switch. Nazungumzia miaka ya nyuma ambao kuna wakati koroboi inaisha mafuta, alafu nataka kuamka usiku na chooni ni mbali. Sizungumzie ninyi watu wa self contained, nazungumzia chooni ni mbali, ni kama mita ngapi? 50. Kiko kule kwenye kisuguju. Alafu ilo giza unaamka, hakuna torch, hakuna koroboi nayo imesha mafuta. Ukiamka unashangaa mguu uko kwenye sufuria, pwa, unatoa. Yaani mtu akiamka lazima mjue ameamka, kwa sababu amka vitu vinaanguka pa, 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 giza. Kwa hiyo manake ukiwa gizani unapapasa. Am I communicating?
Unapapasa maisha. Namna ya kuacha kupapasa maisha niwe na muunganiko ulio hai na chanzo chako ambaye ni Mungu. God is light, in him there is no darkness. Ayayayayaya, huwezi kukosa nuru ya kujua kwa nini ulizaliwa. That is light, because the purpose of God in your life is a light. Huwezi kushindwa kulijua kama umemfuata. Zaburi 36 mstari wa 9, 36 mstari wa 9, 36 mstari wa 9. Karabashandarabakos rikas kavalia sofa. Jipendekeze kwa Mungu. Mambo yaendi, kaa hapo hapo. Mambo yanakupigiza, kaa hapo hapo, hujakosea, kwa sababu huwezi kwenda gizani. Amesema anifuataye mimi hatakwenda hata. Ukiona ni kama unaenda kwenye giza, mwambie shetani, umenidanganya, huo ni uongo, siwezi kuupokea, siwezi kwenda gizani kamwe. You will make it, you will make it, you will make it. One day it will be yes. Utafanikiwa tu, kwa sababu imesema hautakwenda gizani kamwe. Sema kwa sauti, kamwe. Maanake unazuiliwa ukimfuata Yesu. Angalia hii. Maana kwako wewe, this is our source, hiki ni chanzo chetu. Kwako wewe iko chemchemi ya maisha, fountains of life. Kwako wewe ziko chemchemi za maisha, na katika nuru yako, katika makusudi yako tunapata makusudi yetu. Katika nuru yako tunapata nuru yetu. Wewe jipendekeze tu. Ukijaa Roho Mtakatifu tiririka nayo maregobasai liko brandegobasia. Sijui nini kinatokea kwenye maisha yangu kesho, baregobasata ele masofra ilaga. Asubuhi umeamka, so unaamka asubuhi siku moja unashika kichwa hivi, I mean, am I right? You are right. Kama ni hivyo. Mimi naonaga nyinyi mnavyomfuata Mungu, naona kabisa watu wengi hawatafika mbali. You are very indifferent. Sisi tumeenda hivyo hivyo, ni giza lakini unaenda hivyo hivyo. Ni kama giza lakini unasema siwezi kukosea kwa sababu alisema Ayubu, Bwana ni Daudi nafikiri alisema Bwana analiangazia giza langu. Ni giza lakini naona kuna kampenyo kale. Natembea nacho hivyo hivyo. Siwezi kukata tamaa kwa kumfuata Yesu. How dare? Nawezaje kuthubutu kumwacha Yesu kwa sababu ya mambo? Nyakati ngumu hazidumu, ila watu wagumu wanadumu. Kwa ukipigwa na nyakati ngumu, ziangalie zinapita. They are temporal. They are subject to change. Nyakati za maisha zipo ili zibadilike, tena zina sifa ya kubadilika. Watu wagumu hawana sifa ya kubadilishwa na hizo nyakati ngumu. Kwa hiyo be connected, stay connected, stay connected, be connected. Hakikisha muunganiko wako uko hai. Ukiona kama vile ndani unajisikia kuna kauzuni, unasikia ni kama kuna kakuchoka ndani, mande go barade gos. I can do all things. Na yaweza mambo mangapi kanisa? Lakini yoyote sio mpaka na udaktari, ni ndani ya kusudi. Lazima tuweke hivyo yote. Yaani mambo yote yanayoendana na kusudi lako. Ya, sio mpaka na kucheza mpira. Ukisema naweza mambo yote umetudanganya mtu wa Mungu. Ni ndani ya kusudi. I can do all things through Christ. Na yaweza mambo yote katika Kristo anipaye nguvu. Ay. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa shauri lake, kwa kusudi lake. Kwa maana yake kama uko connected na Mungu huwezi kukosea kwenye maisha. Namba 2, namna zinazoweza kusaidia kulijua kusudi la kuishi kwako. 2, kuwa na mtu au watu wenye uwezo wa kumsikia Mungu. Kuwa na mtu au watu wenye uwezo wa kumsikia Mungu. Ningetumia neno pia kuzungukwa na watu wenye uwezo wa kumsikia Mungu. Kuwa na mtu au watu wenye uwezo wa kumsikia Mungu. Hapo nazungumzia kuzungukwa na kampani ya watu wenye uwezo wa kumsikia Mungu, hata kama ni kwa njia ya ndoto, iwe ni kwa njia ya maono ya wazi. Lakini nikwambie kitu, Daudi, moja ya siri iliyomfanya Daudi afanikiwe kwenye ufalme wake ni kwa sababu Daudi alikuwa na mashujaa wa Daudi. Daudi alikuwa na waonaji wa Daudi. Nathan ni mmoja wa waonaji wa Daudi. Yaani Daudi akikosea kidogo hivi, Nathan ameona kule chumbani kwake.
Ndio maana upasi kukasirika, upasi kukasirika, upasi kukasirika. Watu wakiona kitu, mwambie tu akuelezea ameona nini, atakwambia. Kuna wengine wana karama za unabii, wana uwezo wa kuona, tena wako very accurate, wana uwezo wa kuona vizuri, na atakuona akija kuelezea utajiona. Ukiwaona watu kama wanaokupenda kiasi cha kuweza kukuota ndoto na kuelezea ndoto zao, namna walivyokuota wewe kwenye usiku wao na usingizi wao, wewe ukajipelekeza na kierere chako kwenye ndoto zake pwa. Nani amekwambia uende kwa ndoto ya mtu? Nani amekwambia uende kwa ndoto ya mtu? Isipokuwa ile mtu nafsi yake imeunganishwa na wewe kwa namna fulani, au ana interest na wewe kwa namna fulani, anakupenda kwa namna fulani. Kabla hujaanza kupinga, sikiliza kwanza. Yes. Ni muhimu kuzungukwa na watu wenye uwezo wa kumsikia Mungu. Sababu kwa nini Sauli alianguka ni kwa sababu alikuwa na watu, na wale aliokuwa nao wachache aliwazima. Na wafalme wengi wale ambao mnasoma Biblia, wafalme wengi wale waliomaliza vibaya ni wale walioacha kuwasikiliza watumishi wa Mungu. Nisikilize, nisizungumzie upande huo sasa. Ni moja ya kitu kitakusaidia kujua umeitwa au umeletwa duniani kufanya nini, au uko duniani kufanya nini. Nini kusudi la kuishi kwako? Ni kuwa na watu wenye uwezo wa kumsikia Mungu, au kuwa na mtu mwenye uwezo wa kumsikia Mungu. Wale watu ana uwezo wa kuambia kitu kikatembea nawe mpaka ukawa huyo mtu mara moja. Nazungumzia kitu gani? Unahitaji sauti juu yako. Mbili, unahitaji mamlaka juu yako. Kila mtu ili awe mtu kwenye haya maisha, unahitaji mamlaka juu yako. Alafu mbili, unahitaji sauti juu yako. You need a voice. You need an authority. Siku utaanza kuishi kama mtu asiye na mamlaka na asiye na sauti, utakuwa mtoro duniani, utabahatisha maisha. Mtu mwenye uwezo wa kumsikia Mungu ni usalama wa maisha yako, lakini pia ni rada ya maisha yako, lakini pia ni direction yako, ni mwongozo wako. Atakwambia hichi unachokifanya sio chenyewe, acha hiki, fanya hiki. Mtumishi wa Mungu mwenye mahusiano mazuri na Mungu anaweza kukwambia nenda kafanya kitu fulani, ndo akawa amekulocate moja kwa moja maisha yako. Ukijua hiyo itakusaidia. Mithali sura ya 15 mstari wa 22. Mithali sura ya 15 mstari wa 22. Ni muhimu sana, kwa sababu ukiwa na watu ambao sio sahihi, kama binti unashangaa mwenzako anakuambia hivi, yani ukiwa miss utapendezea sana. Na kwa sababu watu wengine wana mapepo nyuma yao, ile roho inakuingia, unaanza kuwa miss. Mara mwisho tunashangaa uko chuoni na umekuwa miss. Sure. Mwingine uko mahali hapo utaambiwa na mtu tu kitu cha kijinga kijinga tu, alafu kitakuingia kama roho, unashangaa unakuwa mtu mwingine kabisa. Lakini ukizungukwa na watu sahihi, watakupeleka mahali sahihi. Pasipo mashauri makusudi ubatilika. Pasipo washauri wenye upako, wenye neema ya Mungu, wenye neno la Mungu, wenye sauti ya Mungu, makusudi ambaye kwenye maisha yako yanabatilika. Ni Mungu ameweka, lakini yanabatilika kwa sababu unakosa mashauri. Bali kwa wingi wa washauri makusudi huthibitika. Maanake makusudi ya Mungu juu ya mtu yanathibitika akiwa na watu sahihi. Am I communicating? Yes. Yanakuwa thabiti ukizungukwa na watu sahihi. Ni muhimu sana. Siku hizi mtu akipata mchumba, zamani ulikuwa unamuona, ukishamuona haumfuati, unatafuta ushauri. Unaambia nimemwona dada fulani, sio nimeongea naye, nifanyaje? Nimemwona dada fulani. Mnaonaje? Anaweza kunifaa? Wataanza Kama ni wachambuzi waliojaa Roho Mtakatifu, wataanza kuchambua ukurasa wa kwanza, ukurasa wa pili, wa tatu, wanakwambia tu kwa haya anaweza kuwa mke wako mzuri sana, ila sasa hivi check. Kwani makusudi ya watu, makusudi ya Mungu maisha watu yanabatilika ni kwa sababu anakuja kukwambia nimeshaongea na fulani na ameshanikubalia, wewe unaonaje? Unaelewa ninachosema? Nimeshaongea na fulani amenikubaliwa, wewe unaonaje? Sasa wewe utaonaje? Kwa sababu anaona mtu nafsini mwake ndo amechagua huyo. Kwa mimi nitaonaje sasa? Mimi nitaonaje? Nisikilize, pasipo mashauri makusudi hubatilika. Mimi wakati namuoa mke wangu, nilipoona nimempenda, nilimfuata babangu wa kiroho nikamwambia hivi, naomba niombee, roho ya tamaa imefanya imenivaa. Kwa sababu alikuwa anakaa nyumbani kwangu. Sio nikampenda mtu nyumbani kwangu, nampendaje? Najitetea kwa babangu wa kiroho. Nampendaje yani? Eti mtu amepita mbele yangu hivi nikajisikia kumpenda. Tena sio kumpenda kwa namna ya kawaida, kumpenda awe mke wangu. Baba, naomba niombee. Na babangu akaniambia kwamba fuata mchungaji, chukua huyu. Huyu ni mwenyewe. Sio kwamba alikuwa ana support tamaa, aliona kabisa ni sahihi. Na nikaoa. Watu wa Mungu, na nimeoa kweli. Sijabahatisha kuoa. Mmoja wa wanadamu duniani ambaye hajabahatisha kuoa, tuko wengi. Mimi sijabahatisha kuoa. That woman is very more than wonderful. Tuyaache hivyo tu. Na Mungu atakupa neema, utakuja huku tulivu. Pazuri mno. Yeah. Lakini angalia, nilifuata mashauri nikasikia. Hapa sasa hivi ningekuwa nimeoa ninja. Moto wake ingekuwa sio mdogo hapa. Mimi nakwambia, unashangaa unaombea mtu anaanguka chini. Mtu hii ni nguvu ya Mungu au huyu mtu anaenda kuchukua nguvu mahali fulani? Hakuelewi unachokifanya, hakielewi. Language unachokifanya haipo ndani yake. Hivyo na habari, unaweza kupata mke anampenda Mungu lakini language ya kusudi lako hana. Hivi unajua kila kusudi la lugha yake likikosa mtu anaweza kutafsiri lugha yake, mtagombana mpaka asubuhi. Hajui hiyo lugha. Pasipo mashauri makusudi hubatilika. Mimi siwezi kumchunga mshirika ambaye kila tukionana anasema Mungu amemwambia. Siwezi kumchunga. Yule ni mchungaji wangu, ni mchungaji. Yani mimi hapa nipo tu kama kumwandikia barua za uthibitisho kama ni mshirika wangu, lakini siwezi kumchungaji kwa yani nyinyi hamjafundishwa vizuri. Huwezi kumfuata babako wa kiroho alafu kumwambia Mungu ameniambia. Lugha ngumu sana nimewambia leo. Unamfuata unamwambia hivi, nimejisikia kwenye roho yangu. First of all, kwa sababu hiyo Mungu ameniambia lazima tuichuje. Zijaribuni roho. Kwa lazima upate mtu mwenye akili komavu. Unapoenda mbele ya mtu aliyekomaa, mkubwa kuliko, mwenye uzoefu mwingi na Mungu, si kwamba amemsikia Mungu na kila alichomsikia Mungu kilikutokea vizuri. Yaani ana matokeo ya kumsikia Mungu, sio wewe mwenye theory. Usimwambie Mungu ameniambia, that's terrible. Ukimwambia Mungu ameniambia, atabaki na yeye anakuangalia. Na ukimaliza kuongea atasemaje? Mungu akusaidie. Unajua nini maana ya kumimprove Mungu? Kinaingia vizuri. Nafundisha mamlaka ya kiroho. Lazima ujue una mamlaka ya kiroho. Lazima uwe na speed governor. Yes. Ndio maana hata barabarani wamekuwekea matuta. Ukichomoka vile unakwenda kufa. Yes. Ndio maana kwenye kona nakwambia hapa kuna kona. Kwa lazima wawepo viongozi wa kiroho kwambia hivi hapa kuna nini? Mtu wa Mungu, punguza spidi, kuna kona. Kwa sababu watu wengine unakuja kwa moto sio wenyewe. Na makusudi mengi yamebatilika. Kuna kijana mmoja nilikuwa hapa story miaka ya nyuma, alipelekwa na mchungaji Bible school, akasoma Biblia. Aliposoma Biblia akaielewa. Alipoelewa mchungaji wake hajui Biblia, yeye ndo amesoma. Kaanza kuongea na washirika lugha ya kitheolojia. Nondo. Mchungaji akamsikia anashusha nondo kule, kana watu kakundi cha watu kama watano hivi nashusha nondo. Siku moja akamfuata mchungaji ofisini akamwambia namna anavyojua na mambo anayoelewa. Mchungaji akamwambia, basi mwanangu, nafikiri nikupe nafasi ya kufanyaje, ya kuhudumu. Hizi nondo zimeshakuwa ni nzito na nyingi. Akamwambia ile siku anapanda madhabahuni, kanisa lote lilikuwa la rindima. Akasimama mbele, kaanza kuongea kwa kiburi sana, majivuno.
Ghafla ule mtembeo pyu, ukakata ndani ya dakika chache za mwanzoni. Watu wakaanza kumwona kama kichaa. Akashuka kama mtu aliyemwagiwa maji machafu. Alafu baba yake wa kiroho aliposimama akamwambia hivi, zile nderemo zilipaswa kuja wakati umemaliza kufundisha. Huyo ni baba. Alipokuwa anakusikia unaongea ongea, alikuwa anajua ni kitu kimewaka ndani, lakini hakuna maturity. Hawezi kuenda utukufu. Maanake ulipopokea utukufu ile dakika ya kwanza iliondoa somo. Unataka mamlaka ya kiroho juu yako. Ukijaribu kuwa mkubwa kuliko mimi, umejiua mwenyewe. Yes. Kuna wengine mko hapa. Ukiombewa kesho ukawa mchungaji wa nani? Ukawa mchungaji wa zoni au wa tawi. Unasema unaombea shirika. Sisi tuna uzoefu mkubwa na Mungu. Upi? Uzoefu gani unao na Mungu, mtu wa Mungu? Wa kuongoza zoni ya Nyanga. Ndio una uzoefu mkubwa na Mungu. Unakuwa unawadanganya washirika, unaambia na uzoefu mkubwa na Mungu. Na hatujaanzia hapa, nakwambia hatujaanzia hapa. Wakati uliokoka na kuongoza sala toba hapa hivi. Naambia shirika hatujaanzia hapa. Tumeanzia mbali na Mungu. Pasipo mashauri, makusudi ufanyaje? Kubatilika. Ndio pale umekaa hapa kanisani, kiwango kinazidi kupanda juu, ukikosolewa. Nilikuwa naambia wachungaji wangu wasaidizi, nikikukosoa usijitetee, kwa sababu mimi ni mkubwa kwako. Mimi sio pia, yani mimi na Pastor Florence sio pia, mimi na Pastor Joel sio pia, yani sio kwamba tuko pamoja hivi mapasta. Hawa nimewalea, tumekuwa nao hapa wakiwa washirika wangu. Sasa nilikuwa nawaambia mara nyingi, nikikukosoa nikakusemesha kitu fulani, usijisikie vibaya wala usianze kujitetea. Unajua pale ukuelewa vizuri, nilikuwa namaanisha hivi, hapo ukinielewa vizuri, unajua mimi kawaida yangu iko hivi. Huo ni usela na huwezi kumfikisha mtu mbali. Huwezi kurapu kwa mtu ambaye anakulea. Huo ni usela, ni aina za usela. Kuwa na watu sahihi wanaokuzunguka wenye uwezo wa kumsikia Mungu ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu watakuwa ni speed governor, watajaji sauti yako, watajaji unachokisema, alafu utajigundua uko kwenye eneo sahihi 100%. Watu sahihi. Tatu, kutumika chini ya mtu mwingine, kutumika chini ya mtu mwingine, kutumika chini ya mtu mwingine. Nimesemaje? Kutumika chini ya mtu mwingine. Mungu hupaka mafuta watumishi na sio mabosi. Mungu huwapa neema watumishi na sio mabosi. Mungu huwainua watu na kuweka kwenye nafasi zao za makusudi watumishi na sio mabosi. Nimemwona Daudi mtumishi wangu, sio Daudi mfalme. Nimemwona Daudi mtumishi wangu. Mungu huona watumishi. Macho ya Bwana yakikimbia kimbia utafuta watumishi na yakawaona. Kwa maana yake Mungu anawaweka watu kwenye makusudi ya kuishi kwao ambao ni watumishi. Dhana ya utumishi ni muhimu sana. Huyu mwingine, naposema kutumika chini ya mtu mwingine, namaanisha hivi: binti unafanya kazi, Mungu amekuwekea kusudi mbele yako, lakini ameliweka kwanza kwa Sara. Wewe ni Hajiri, kaa chini ya Sara. Malaika anamwambia Hajiri, rudi kwa bibi yako kakae kule, ananifanyia mabaya, rudi, go there, submit there. Hivi nafikiri Mungu ni mjinga kumwambia Hajiri rudi kule? Ananionea hivi na hivi, anifanyii fair, rudi pale. Ndio takuweka kwenye nafasi yako kwa kutokufanyiwa fair. Do you know God? Kwa kutokufanyiwa fair na anakuweka kwenye nafasi yako. Nisikilizeni kwa makini. Huyo mtu mwingine anaweza kuwa ni bosi wako, nazungumzia huyo mama wa nyumba. Huyo mtu mwingine anaweza kuwa ni yule aliyekuajiri kwa duka lake. Very important. Tukikosa hii dhana, watoto wa Mungu, utagundua unaweza kumchukia Mungu. Ndio maana hata kama ukiwa na wafanyakazi chini yako, jifunze kuwa na retreat na wao. Waite nyumbani kwako, waite mahali fulani hotelini, teach them. Yote ambaye yuko chini yako alikusudiwa kuwa na kitu kikubwa zaidi yako, kama ukimfundisha kanuni za uaminifu.
Wafundishe athari iliyoko nyuma ya kuiba kitu, athari iliyopo nyuma ya kupandisha bei mara tatu, kwa sababu unaweza kumwachia mtu duka, unashangaa duka limekauka, aliendi. Kumbe ukimwachia, umemwambia ili shati ni 30,000, ye mteja akija 50,000 na negotiate mpaka inamfrustrate mteja, anataka faida shilingi nyingine 10,000, duka lazidi kukauka. Teach them, wafundishe kanuni ya uaminifu, kanuni ya kutosheka, kanuni ya mbegu. Wafundishe wafanyakazi wako kanuni ya mbegu. Watu nyumbani kwangu simple, nafundishaga, sifundishi, nafundisha mara nyingi. Watu nyumbani kwangu waga nakaa nao na waambia, mnachokifanya hivi kwangu ni mbegu mnapanda kwa ajili ya kesho zenu. Teach them, wafundishe wafanyakazi wako, kwa sababu nisikizeni, ile tu kuwa chini ya mtu namsaidia mtu mara nyingi sana imewaweka watu kwenye nafasi zao. Very simple, very simple. Unamwona baadaye ni Petro, mtu ambaye anaheshimika sana, lakini wakati Yesu yupo alikuwa haheshimiki, lakini Yesu alipoondoka heshima yake ikawepo. Wakati mwingine kuwa chini ya mtu mwingine, kutembea na mtu mwingine, kumsaidia mtu mwingine, kulinda vitu vya mtu mwingine ina position kwenye kusudi. This is Joseph, ni mtumishi kwa Potifa, kamanda mkuu wa jeshi la Farao, yuko pale chini anatumika eti Bwana, anahakikisha kwamba mifugo iko sawa, mali iko sawa, nyumba iko sawa. Alafu Mungu anaangalia upako wa kuwa waziri mkuu. Yaani Mungu anamuona Yusufu ana upako wa kuwa juu ya Potifa, ila anaenda kumweka chini ya Potifa. Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Huyu ni Yoshua. Musa akienda mlimani siku 40, Musa anaomba, Yoshua yuko pale nje anaangalia. Yamkini mzee atatoka saa 12, hatoki. Yamkini atatoka kesho asubuhi, hatoki. Sikujua labda Yoshua alikuwa anatafuta chakula ale. Imagine umekaa pale mpaka Musa atakaposhuka. Next tunaona upako wa kulimalizia, wa kulifikisha kundi unaangukia kwa Yoshua. Kutumika chini ya mtu mwingine imewasaidia watu wengi sana. Huo sio utumwa, kwa sababu watu wengine ile kumheshimu mtu unajisikia vibaya, kwa nini aheshimiwe yeye? Mpaka unaweza kuniheshimu kabisa ukiwa na mimi hivi, ila kutoka kule nje hivi you feel terrible. Tamheshimuje yule? Maana kama yuko hivi na hivi. Ni mbegu naipanda, kwa sababu unapotumika chini ya mtu mwingine kumsaidia hivi, unapanda mbegu kwa ajili ya kudhihirishwa kwa kesho yako. Very simple. Yeah. Unakaa hapa ni shemasi wangu nakwambia weka kitu vizuri, wewe fanya hivi na hivi, wewe shemasi vipi? Mungu ana check na character yako. Nikisema wewe shemasi vipi, unakunja mdomo. Kwanza tu umri wake hatufanani, unajua eh? Hatufanani umri. Unajisikia umejisikia vibaya, umekasirika. Mungu anakuangalia anasema alright, okay. Mungu anafanyaga vile ili kucheck tabia chako kamefikia wapi. Ukiona kiongozi, nimesema hivi, roho ya mwenye mamlaka ikiinuka kwako, jitahidi kuwa mvumilivu, kwa sababu inapoinuka kwako tabia yako inachekiwa mbinguni. Naomba nirudie, roho ya mtu mwenye mamlaka ikiinuka juu yako uwe makini, kwa sababu inapoinuka juu yako Mungu anakuangalia kwa makini wote, anaangalia moyo wako, unawaza nini, unataka kuongea nini. Hata ukiongea moyoni Mungu ameshaandika. Ay, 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 ay. Mimi nimejifunza kwa practical. Baba yako anaweza kuongea kitu hivi. Unajua siku zote Mungu ndio maana ametengeneza watu kwa watu walioko karibu na wewe. Kwa nini? Kwa sababu watu ambao huwafahamu. Mimi kuona ndoa za mbali za kwenye picha. Ndoa za kwenye picha ni nzuri bwana. Mr. Chuna ni nzuri. Ndoa za kwenye picha. Ai ai ai. Ukiona ile pozo iliyoshikana hivi. Ay, good God. Wachungaji wa mbali ni wazuri sana, wanatia moyo. Lakini sio wale ambao mnaonana kila siku. Kwa sababu wanakufahamu unavyonunaga. Wanakufahamu vizuri. Kutumika chini ya mtu mwingine, hiyo kitu inaachia neema ya kuudhirisha na kuufunua wewe. Mchungaji wako, mkurugenzi wako, meneja wako, serve properly, faithfully, actively. Tumika kwa uaminifu, kwa uchangamfu. Nenda pale, niletee kile kitu, wewe nenda mletee. Ni mbegu unapanda, na muda mfupi unashangaa Mungu anakupa cha kwako. Pangilia mahesabu ya mtu vizuri, hakikisha hela yako haipotei kama Yusufu kwenye nyumba ya Potifa. Tumika vizuri, unashangaa upako alionao Unashuka juu yako. Am I communicating, eh? Ndo kanuni ya Mungu ya kutengeneza watu. Mungu anatengeneza watu kutokea kwenye utumishi. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Naomba nisome hiyo Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Jesus, you are wonderful. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Ndio Mungu wetu alivyo. Akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Mbele ya Eli, maanake chini ya uangalizi wa Eli. Hata sauti ya Mungu alikuwa hawezi kuihukumu bado. Anamsikia Mungu, anafikiri Samueli ameongea. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza. Naweza kusaidia kudisplay Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa. Musa ni mtumishi wa Bwana, Yoshua ni mtumishi wa nani? Na usikasirike mtu wa Mungu. Uhitaji hata kuvimba. Unasema Waswahili wa sasa hivi, uhitaji kuvimba. Musa ni mtumishi wa Bwana, Yoshua ni mtumishi wa Musa. Haya, nikuulize swali. Ile kwamba Yoshua ni mtumishi wa Musa, hakuyaishi makusudi yake? Aliyaishi. Ni kiburi tu kinawatesa watu. Nne, mambo yanayokupa hasira na uchungu kila wakati ukiyaona. Mambo yanayokupa hasira na uchungu kila wakati ukiyaona. Ukiona hivyo ujue umezaliwa kwa ajili ya hayo. Sometimes mambo yanayokupa hasira na uchungu kila wakati ukiyaona. Ukiona kuna kitu kinawasha hasira ndani yako, ujue kimewasha taa mahali fulani. Ujue kinawasha taa kwenye eneo lako. Mambo yanayokupa hasira na uchungu kila wakati ukiyaona. Ukiona mgonjwa unajisikia kulia. Ukiona mtu wa mtaani unajisikia kulia, nifanye kitu. Ukimwona mtu anahangaika unajisikia uchungu, kwa nini sina hela kumsaidia huyu mtu? Ujue umezaliwa kwa ajili ya hayo. Sometimes yale mambo ambayo yanakupa hasira na uchungu mwingi, kwa nini niko hivi? Kwa nini niko hivi? Kwa nini hajapona? Yaani sumbaga hiyo kitu kumwambia mtu asipopona. Kwa nini hajapona? Kwa nini asipone? Inakuma. Nini kinakupa hasira na uchungu kila wakati ukikiona? Nyewe mnanifahamu mchungaji. Kuna wakati namwambia mtu masaa 5, kuna wakati masaa 4. Kuna wakati mpaka nawaambia washirika kabisa. Nawaambia nini hao watenda kazi, mashemasi, uenda nyumbani. Tunamwangalia mtu sura yake, nikamwangalia kashaanza kukero. Naambia fulani. Ndo aga nilivyo. Naangalia sura yako. Fulani nenda nyumbani. Ukiona nimekwambia nenda nyumbani, ujue capacity yako imeishia pale. Naendelea. Kuna binti mmoja ni baraka mno kwetu sasa hivi. Sasa hivi ndiye aliyenunua hii madhabahu. Mnakumbuka vizuri. Yule binti nilimwombea hapo, kwa nakumbuka mpaka saa 12. Yaani mpaka ile tumaini la kufunguliwa likawa lipo, nikabakisha tumaini la neno. Hapa nimekaa naye. Nikawa nimekaa kwenye kiti na yeye amelala. Hamki. Ikafika saa 12 kasoro kana akaamka mwenyewe tu. Po, hapo nimeacha kukemea. Nimechoka. Niko tu pale kama mlinzi. Akaamka, alipoamka. Aliamka, unajua aliamka kwa namna tofauti sana. Akaamka yuko safarini, yani anaondoka, anaamka anaondoka. Hata ku appreciate nilichomfanyia huyo huyo huyo. Nikamwambia sasa, nikawa namfuata sasa, umepona? Unajisikiaje? Nikamwambia niko sawa, nimefunguliwa. I thought that was a joke kwamba amefunguliwa. Akaondoka, kweli alikuwa yuko huru. Na ni mtu wa baraka sasa hivi. Mtu wa baraka sana. Sasa niambie kitu. Nisingekaa naye kwa muda ule na asifunguliwe, maana ningekuwa nimezuia baraka fulani ya Mungu juu ya maisha yangu. Si sawa? Vinavyokupa uchungu vinaonyesha wazi ulizaliwa kwa ajili ya hayo. Kwa nini asifunguliwe? Inakuuma ukimwona mtu kwenye mazingira hayo. Mtu amekwambia hivi, siwezi kujisaidia. Hivyo unajisikiaje? Unajua unapaswa kufanyaje? Moja, waza wewe ujisaidie.
Waza hivi, unajisikia haja ndogo, alafu ukifika chooni haitoki. Imitate rohoni, check hiyo kitu, ndio utambamiza shetani. Mimi naifahamu pressure. Mtu wa pressure akisimama mbele yangu nitaipiga kama naiona. Yaani watu wa pressure mara nyingi sana waga anawafanyia fujo, inaondoka hapo hapo. Why pressure? Naifahamu. Nafahamu. Kuna wakati nilikosaga usingizi miezi 6 silali. Nyie mnaona wachungaji tu. 6 silali. Nikilala naona mapigo ya moyo yanagongea huku. Bu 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 hapa hapa hapa. Miezi 6 silali. Ila nikija hapa nahubiri kwa habari ya imani. Ile siku kiniambia mtu akiniambia nina shida ya pressure, hey, sitaki maswali mengi. Ilikuwaje? Ni madeni sijui. Taifumua mpaka iondoke kwa sababu nimepitia huko. Nimepitia maumivu yake. Leo mtu akiniambia ana shida ya roho za mauti. Kwa mfano mtu mwenye shida ya roho ya mauti, wenjo, hilo eneo sina shida. Niliwahi kuogopa kufa mpaka pangekuwa na ziada ya kuogopa ningeendelea kuogopa. Niliogopa mpaka nikafa kwenye kuogopa. Kwa sababu kuna kitu kilinivaa cha ajabu sana. Nahisi kabisa ya kwamba mimi halisi nimetangulia mbele. Mimi natembea hivi alafu naona kwamba niko mbele. Mimi najiona mimi niko mbele. Nikishtuka na najiona niko sawa. Mbona na mimino hapa? Yaani kuna wakati, mbona hapa na mimino? Mbona kama nakataa kufa hivyo. Mtu akiniambia hivyo najua sana kwa sababu nakifahamu kile kitu. Sikiliza, kuna wakati mwingine uchungu na hasira juu ya mambo fulani inaonyesha kwamba ulizaliwa kwa ajili ya hicho kitu. Sema amen. Kutoka sura ya 2 mstari wa 11 hadi mstari wa 15. Kutoka sura ya 2 11 hadi 15. Tunamwona Musa. Musa anaona ndugu yake anaonewa na Misri, akaenda akampiga, akamua, akamficha kwenye mchanga. Unaona hiyo kitu? Hasira ya Mungu iliwaka ndani yake. Kwani unaua ndugu zangu? Alikataa kufahamika kama mtoto wa Farao. Very important. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, angalia hayo maneno, akatoka kuwaendea ndugu zake. Kuna wakati alikuwa akikaa kwenye nyumba ya Farao. Kuna wakati najisikia hivi nafanyaje kwenye nyumba nani, wakati ndugu zangu wanateseka, anatoka kwenda mtaani kidogo. Anazunguka waone hivyo anaendeleaje hao ndugu. Ndio katika kwenda nje kuwaona, akatazama mizigo yao. Ilimuuma kuona jinsi wanavyobebesha mizigo. Mungu anapanda hasira, Mungu anaweka uchungu ndani yake. Kwa sababu bila uchungu huwezi kuzaa. Sayuni alipoona uchungu akazaa watoto wake. Akamwona Misri anampiga Mwebrania, twende wewe mjinga wewe, beba huo mzigo mzito, twende kama punda. Hai. Mmoja wapo ndugu zake. Endelea mstari wa 12 haraka haraka. Biblia inasemaje hapo mstari wa 12? Basi akatazama huku na huku, na alipoona kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Pigo moja, jamaa akamuua. Umeona capacity? Maana alizaliwa kwa ajili ya hiyo. Pigo moja na mua. Aisemi wakapigana. Alimpiga tu akamficha kwenye mchanga. Check capacity. Una hiyo capacity ndani, ndio maana unajisikia hasira na iko kitu. Yaani unapojisikia, kwa mfano ukienda kwenye maiti, unajisikia nini unakufa, ujue umezaliwa kufua wafu. Wewe niangalie hivyo kwa namna hiyo ya huruma. Ndivyo ilivyo. Yaani ukiwa pale maiti yenyewe inajua kabisa hili jamaa likikaa kwa nafasi yake sasa hivi naweza kuachia mwili. Yohana sura ya 11 mstari wa 32 hadi mstari wa 37. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwa Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo hapo ndugu yangu angalikufa. Mstari unaofuata chap chap. Changamsha mkono wako mtu wa Mungu. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, alifanyaje? Aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Why this? Why? Mwisho wake nini eti? Watu kulia hivi. Mstari wa 34. Akasema, mmemweka wapi? Yaani hiyo kitu ikaamsha kitu ndani yake. I was born for this. Mmemweka wapi? Hiyo ni hasira ya kimungu. Mmemweka wapi? Mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo huku. Njoo utazame. Mstari wa 35. Angalia, Yesu akalia machozi, uchungu. Kwa nini unaua watu wakati niko hapo wewe mauti? Kinachofuata ni alimfufua Lazaro. Uchungu na hasira ndani inaweza kuonyesha kwamba ulizaliwa kwa ajili ya kitu. Tano, tunamaliza. Shauku na mzigo ulioko ndani ya moyo wako. Shauku na mzigo ulioko ndani ya moyo wako. Shauku Na mzigo ulioko ndani ya moyo wako inakuonyesha ulizaliwa kwa ajili ya kitu. Shauku na mzigo, burden. Watu na mzigo na kitu fulani, na mzigo na kitu fulani. Semi mzigo mzito, nazungumzia mzigo. Kuna mizigo miwili. Shauku na mzigo ulioko ndani ya moyo wako. Una shauku kuona kitu fulani, na shauku na mzigo ndani ya moyo wako kuona jambo fulani. Warumi sura ya kwanza mstari wa 13. Nisaidie kwenda kwa speed. Warumi sura ya kwanza mstari wa 13. Rabashanda rabakosa. Rikaskavela manda. Hiyo ndio namna ya kutambua kusudi la kuishi kwako. Unaweza kuwa na mzigo na kitu fulani, huoni, hujui una mzigo nalo, una mzigo nalo. Una mzigo na kitu fulani, ujue umezaliwa kwa ajili ya hiyo kitu. Sometimes. Na ndugu zangu, sipendi msiwe na habari ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu, nikazuiliwa hata sasa, ili nipate kuwa na matunda kwenu ninyi pia, kama nilivyo katika mataifa mengine. Mstari wa 14, chap chap. Anasema Paulo 14, nawiwa na Wayahudi. Huu ni mzigo ulioko ndani ya roho ya Paulo. Anasema nadaiwa nipeleke injili kwa Wayahudi, nadaiwa na Wayunani, nadaiwa na wenye hekima, nadaiwa na wasio na hekima. Ni mzigo anao ndani. Nadaiwa na wasomi, nadaiwa na wale ambao sio wasomi, nadaiwa na wa mataifa, nadaiwa na Wayunani na Wayahudi. Mzigo anao ndani. Kwanza ujisikia mzigo wa nafsi, ujue umezaliwa kwa ajili ya kitu. Unajisikia mzigo na watu wagonjwa, unajisikia mzigo. Kuna watu wengine, kuna watu aina mbili. Kuna mtu mwingine ambaye anaweza kumwombea akapona, mwingine anaweza kumsaidia kwa namna nyingine. Unajisikia huo mzigo ndani, nifungue hospitali kwa support, ni sawa. Unajisikia mzigo wa elimu, una kitu kile cha Mungu ndani yako. Unajisikia mzigo wa kazi ya Mungu na iko kitu ndani yako. Maana yake kinaonyesha kwamba ulizaliwa kwa ajili ya kusupport iko, ulizaliwa kwa ajili ya kuhubiri injili, ulizaliwa kwa ajili ya kufundisha. Am I communicating? Passions. Unafikiri aliyetengeneza mabomu ilikuwaje? Ana passion. Hivi hakuna kitu ambacho anaweza kufanya. Sasa nisikilize. Nakupa assignment. Nenda kaandike kwa notebook yako vitu ambavyo moja vinakuumiza, vinakupa hasira, afu kingine una shauku navyo isiyo ya kawaida. Una mzigo navyo, viandike, list out, viandike vyote. Ukishaviandika utajijua. Utajiona mle ndani. Na utagundua kwamba ulivyo navyo wewe sio vya kwangu. Utajigundua mle ndani. Na jambo la mwisho leo, kusoma vitabu au shauku ya maarifa. Tumemalizia hapo. Pole sana, maana nimeenda sana leo. Jesus. Kusoma vitabu au shauku ya maarifa. Daniel sura 9 mstari wa 2. Napenda sana mstari kwa sababu unasema mimi Daniel kwa kusoma vitabu nalifahamu. Kwa hiyo maana yake unaweza kufahamu kusudi la kuishi kwako kwa kuvisoma vitabu. Very simple. Mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nalifahamu. Aha. Kwa tumemaliza hapo leo. Ukiwa na shauku na vitabu, unasoma vitabu, unaona unavutiwa na vitabu vya kiroho, vya wachungaji, unavutiwa, unaona ukisoma unavielewa sana vitabu, yani mpaka unapitiliza yani. Navielewa vitabu vya wachungaji, ni hivyo. Ni mfanya biashara lakini vitabu vya wachungaji sana. Unajua vinakwambia huku ndio kwako. Kuna mtu uko hapo unapenda vitabu vya Joel na uko tu vitabu vya biashara, yani ujue na iko kitu ndani. Kwa sometimes shauku ya maarifa kwa eneo fulani inaweza kuonyesha kwamba umezaliwa kwa ajili ya iko kitu. Mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu na alifahamu. Kwa hiyo kwa kuvisoma vitabu unaweza kufahamu kwa nini ulizaliwa na ulizaliwa kwa ajili ya nini. Nani ameelewa? Kuna kitu nimeongeza kwenye maisha yako? Hiyo amen ni ndogo sana. Nafikiri labda na kazi ya kuendelea hapa. Kuna kitu kimeongezeka kwa maisha yako? Nafikiri kuna namna nimejibu. Kama sio asilimia zote, basi kuna asilimia kubwa kubwa nimejibu. Ukiyafuata hayo mambo matano, basi ni kuhakikishia utajua kwa nini ulizaliwa. Nataka ufanye kitu kimoja kwa upendeleo wangu. Moja, ukaandike vitu ambavyo vinakuumiza, vinakupaga hasira, una shauku navyo, una mzigo navyo. Lakini mbili, ukaorodheshe vipawa vyote ambavyo unavyo. Na nimekupa assignment, tafadhali naomba uifanyie kazi. Nimesema mimi. Orodhesha vipawa vyote ulivyo navyo. Kama unapigaga kinanda, orodhesha. Gitaa, orodhesha. Kufundisha unaweza, orodhesha.
Kama unaongeaga na watu na kuelewa vizuri, yani counseling, orodhesha. Kama kila ukiongea lazima watu wafurahi na kucheka, una refresh, andika. Yani nenda kaorodheshe vipawa vyote. Unaombeaga watu unapona kirahisi, andika. Unatoleaga watu nabii kule nyumbani, andika. Nenda kaandika. Alafu katika kuandika vyote vile utaona kuna kitu Roho Mtakatifu anakusemesha in between pale ndani. Na hili ndio neno la Bwana. Amen. Weka mikono yako miwili juu. Mungu atakuweka mahali pake alipopakusudia kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Mungu atakuendesha mpaka mahali pako palipo juu kwa jina la Yesu. Mungu ataiongoza miguu yako katika njia iliyonyoka kwa jina la Yesu. Uendapo hatua zako hazitajikwaa, na utakapopiga mbio hautadhikika kwa jina la Yesu. Nimekuombea katika Mungu na kwa jina lipitalo kila jina. Mungu akubebe kwa Roho wake Mtakatifu. Mungu akuongoze na akuchukue siku zako zote za kuishi kwako. Kama naamini sema amen. Mungu akuepushe na mambo ambayo sio wewe. Mungu akuepushe na mambo ambayo sio wewe. Mungu akuepushe na mahali ambapo sio wewe. Mungu akuepushe na watu ambao sio wewe. Yoyote ambaye anajisogeza kwenye maisha yako na hana portion ya kwako, Mungu amtoe mbali na wewe katika jina la Yesu. Kuna wengine Mungu alikuwa anasema na wewe kwa njia ya ndoto, alikuwa anasema na wewe kwa njia ya hisia za ndani. Ni kama iko kitu kimeondoka. Ninakuombea kila hisia nzuri ambayo ilikuwa inakusukuma kwenda kwenye kusudi lako, hiyo hisia Bwana Yesu aipachike ndani yako tena. Kama unapokea sema amen. Na kuanzia leo macho yako yafunguke kujua wewe ni nani. Macho yako ya ndani yafunguke kujua wewe ni nani. Hisia zako za ndani zifunguke kujua wewe ni nani. Kuanzia leo Mungu akupe neema ya kutunza muda na kukomboa muda kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Mungu akupe shabaha ya kujua nini ufanye, nini usifanye kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Mungu aweke bidii kwenye eneo la kusudi lako katika jina la Yesu. Wa kuombea uwe na bidii katika kuombea. Wa kufundisha uwe na bidii katika kufundisha. Rama shanda rabakos. Wa kuandika vitabu, unaona una hiyo vision ya kuandika vitabu kesho, Mungu aweke bidii ndani yako ya kusoma. This is my prayer. Rama shanda rabakos. Weka mikono yako miwili juu. Hakuna mtu mwenye ndoto mahali hapa na hiyo ndoto ikazima. Ndoto yako hairuhusiwi kuzimika. Nimejisikia upako kwenye mkono wangu wa kushoto. Ningekuwa na muda ningewekea watu mikono hapa. Nasema ndoto yako haitazimika kwa jina la Yesu. Nasema ndoto yako haitazimika katika jina la Yesu. Ninaona mamajusi wa mashariki wanakuja kwa ajili ya hiyo ndoto. Ninaona wachungaji wa Makoneni wanakuja kwa ajili ya hiyo nyota. Nyota yako haitazimwa kwa jina la Yesu. Hakuna nguvu ya kuzimu, nguvu ya wanadamu itakayozima nyota yako kwa jina la Yesu. Inuka uangaze, nuru yako imekuja. Mungu anakubeba na anakuweka kwenye eneo lake. Unabebwa na Roho Mtakatifu leo. Weka mikono yako mwili juu. Pokea neema ya kushinda vita vya kusudi. Pokea neema ya kushinda vita vya kusudi. Kuna wakati mwingine vita vyako ni kusudi lako. Kukataliwa kwa Yusufu ni kusudi lake. Kuna wakati mwingine ndoto zako, yale uliyobeba ndani yanaleta vita fulani fulani. Unafikiri ni wewe tu. So wewe, kinachotafutwa ni kile ambacho kiko ndani. Yusufu, ondoka, kimbia, nenda Misri, kwa sababu kuna watu wanataka kumuua mtoto. Ninasema hivi, ndoto yako haitazimika. Hakuna atakayezima ndoto yako. Lazima ufike mahali pako. Nasema hakuna atakayezima ndoto yako. Jesus Christ. Mandarabagoso. Rikarabasai. Lekompaska valagia. Rikarabakota labasai. Weka mikono yako miwili juu. Pokea neema ya kushinda changamoto. Pokea neema ya kushinda changamoto. Pokea neema ya kushinda kufeli. Pokea neema ya kushinda kukata tamaa. Pokea neema ya kushinda hali ya kukatishwa tamaa. Hautakata tamaa. Hautafeli. Hautashindwa. Hautapungua nguvu. Watainama wao, utainuka wewe. Wataanguka wao, utasimama wewe.
Watawaya wewe, utaendelea mbele katika uthabiti. Shakaya rakopaya malegobasa. Nani awezee kusema neno likathibitika kama Bwana hakuliagiza? Aliyeagiza utakuwa huyo mtu ndiye atakayesababisha huyo mtu. Hakuna pepo kuzimuni ata challenge sauti ya Mungu. Hiyo sauti ina adhama, ina nguvu, ina uwezo wa kuweka kwenye nafasi. Alisema waache watu wengi waende, na walienda. Na hata kama wakufika wao wengi, walifika. Walifika. Kuna watu walifika. Ninakuombea neema Mungu ufike mahali pako. Lazima tuonane mahali pa juu. Nakuombea ufike mahali pako. Mwimbaji utafika mahali pako. Fanya biashara utafika mahali pako. Mchungaji na mwalimu utafika mahali pako. Mwinjilisti atafika mahali pake. Kiongozi wa kiserikali utafika mahali pako. Wewe ni uko kwenye siasa utafika mahali pako. Nasema unafika, unafika, unafika. Wafilipi 1:6, yeye aliyeanza kazi njema ndani yenu. Nami niliamini ndio hili. Yeye aliyeanzisha kazi, wewe hujaianzisha, ni yeye ameanzisha. Ni kazi ambayo Mungu ameanzisha, sio wewe. Kusudi la kuishi kwako wewe hujalianzisha, ni yeye amelianzisha. Nami nasema hivi, yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yako ataitimiza mpaka siku ya Kristo. Huyo Mungu aliyeanza hiyo kazi lazima itimie. Biblia inasema mwambie Arkipo aikamilishe huduma yake. Na kuambia hivi, huduma yako haitaishia njiani. Nasema kusudi lako haitaishia njiani. Aliye Alfa ndio huyo huyo ni Omega. Atakayeanza nawe atamaliza na wewe. Rakapaya maske vila kaya Jesus manda rabakos rikorobosai. Sema kwa sauti, siishi njiani. Sema sijikwai. Karaboske vila lempa ya ziza vila robosaka ya manda rabakos rikarabasata yaba. Paulo anasema na mimi napiga mbio hivyo hivyo. Ninakuombea usipige ngumi hewa. Ukirusha ngumi itarget eneo lake. Na anasema akimbii bure, anakimbia mbio anazozijua. Kuanzia leo Mungu anakupa neema ya kukimbia mbio unazozielewa. Marobosikarabasa. Weka mikono yako bidi juu. Watu watalitegemeza kusudi la Mungu lilioko ndani ya maisha yako. Watu watalisaidia, litainuka. Vitu vitakuja kulisupport. Mifumo itakuja kulisupport. Fedha itakuja kulisupport. Karabasai. Viongozi wa kiserikali watakuja kulisupport. Watu watakuja kulisupport. Wanasema tumeiona nyota yake nasi tumekuja kumsujudia. Baba, pokea sifa na heshima na utukufu.